Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kukualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Februari 5 na katika ratiba ya usomaji wa Biblia kwa mpango, hii ni Yeremia sura ya 8. Leo ni siku ya Jumatatu na somo linasema haki kwa wanaokandamizwa. Mwandishi anatuelekeza kusoma Zaburi sura ile ya 9 aya 18, Zaburi sura ya 12 aya 5, Zaburi sura ya 40 aya 17, Zaburi sura ya 113 aya 7, Zaburi 146 aya 6 hadi ya 10 na Zaburi 41 aya kwanza hadi ya 3. Mwandishi anauliza, kuna ujumbe gani hapa kwa ajili yetu hata leo? Mungu anaonesha uangalifu wa pekee na kujali haki za makundi mbalimbali ya watu walio dhaifu, ikiwa ni pamoja na maskini, wenye mahitaji, waliokandamizwa, yatima, wajane, wagane na wageni. Zaburi kama Torati na manabii ziko wazi juu ya jambo hilo. Kutoka 22 aya 21 hadi 26, Isaya sura ya 3 aya 13 hadi 15. Zaburi nyingi hutumia kirai maskini na mhitaji na kuepuka kuwawakilisha waliokandamizwa kwa maneno ya kitaifa na kidini pekee. Hili linafanywa ili kukazia utunzaji wa Mungu wa ulimwengu wote kwa wanadamu wote. Kirai maskini na mhitaji hakikomei tu katika umaskini wa mali, bali pia inaonyesha uwezekano wa kudhuriwa na kutokuwa na msaada. Kirai hicho kinavutia huruma ya Mungu na kinatoa wazo kwamba anayeteseka yuko peke yake na hana msaada mwingine ila Mungu. Taswira ya maskini na mhitaji pia inahusu uaminifu wa mtu, ukweli na upendo kwa Mungu katika kukiri utegemezi kamili wa mtu kwa Mungu na kukataa dalili yoyote ya kujitegemea na kujidai. Wakati huo huo, kuwajali wasiojiweza, Zaburi 41 aya ya kwanza hadi ya 3, kunadhihirisha uaminifu wa watu wa Mungu. Uovu waliofanyiwa walio dhaifu ulikuwa ni dhambi mbaya sana katika utamaduni wa kibiblia. Kumbukumbu la Torati 15 aya 7 hadi 11. Zaburi zinawatia moyo watu waaminifu kupaza sauti zao dhidi ya kila dhuluma. Zaburi pia zinasisitiza ubatili wa kutegemeza imani ya mtu katika mbinu za kibinadamu zinazoharibika kama chanzo kikuu cha hekima na usalama. Ni lazima watu wa Mungu wapinge jaribu la kuweka imani ya juu kabisa kwa ajili ya wokovu kwa viongozi na taasisi za kibinadamu, hasa yanapotofautiana na njia za Mungu. Kwa neema yake, Bwana wetu alijihusianisha na maskini kwa kuwa maskini yeye mwenyewe, ili kwa umaskini wake wengi wapate kuwa matajiri. Wakorinto wa pili sura ya 8 aya 9. Utajiri wa Kristo unajumuisha ukombozi kutoka katika kila ukandamizaji unaoletwa na dhambi na unatuahidi uzima wa milele katika ufalme wa Mungu. Ufunuo wa Yohana sura 21 aya 4. Yesu Kristo anatimiza ahadi za Zaburi kama hakimu wa kiungu ambaye atahukumu kila dhuluma kwa wasiojiweza pamoja na kupuuza wajibu wao. Mathayo Mtakatifu sura ya 25:31 hadi 46. Mwandishi anauliza swali hili, ni kwa kiasi gani tunawafikiria maskini na wahitaji miongoni mwetu, na ni kwa kiasi gani tunafanya kwa ajili yao? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo tulijifunza mada inayosema haki kwa wanaokandamizwa. Kwa neema ya Bwana tukutane kesho katika somo litakalosema hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati kabisa ya somo letu siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.